Sana, kwa sababu huenda ningekufa mimi. Nisingekubali kuona mtoto wa watu anakufa. Tunateseka na tunaomba sauti kwa kweli waliangalie hili. Sisi tunaumia sana. Naumiza. Kwa sababu kuna kipindi tena walileta mtu akatupa kwenye shimo la sauti kule. Kila kitu ni sauti. Wajenge basi humu majengo, wajenge angalau tupone. Mimi naishi mtaa jirani hapo. Saa 10 nimechukua mzigo wangu hapa. Ina maana hili tukio, je, ningekutana nalo mwanamke ningefanywaje?
Mimi ni mwendesha bodaboda. Kwa tukio kama hili naumiza watu wengi sana sana, na linatisha kuona mtu anachukua ni uamuzi wa kwenda unamkata kichwa afu unaondoka nacho, yani unamvua nguo zote, yani kitu ambacho inaumiza sana. Kwa ndio hivyo tumejitahidi kuangalia kichwa kama tunaweza tukakipata, tumezunguka na mapolisi kama tukapata kile kichwa, lakini hatujafanikiwa.
Linaumiza, wanamaliza watoto wa watu jamani. Sisi wazazi tunaumia. Mimi mwenyewe nalia mtoto simjui, lakini anauliwa kinyama kiasi hicho. Sio vizuri. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza kabisa wananchi jamani. Hapa mnaumiza watu, wazazi wa hapa, wazaliwa wa hapa, wananchi wa hapa, hata wasiokuwa wazaliwa wananchi wanaoishi hapa wanaumia. Huwezi ukajua kesho ni nani atafanywa hivyo kwa tukio kama hilo.
Ilikuwa ni majira ya saa 2 na dakika 50 huko katika mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, pembeni kabisa mwa barabara hiyo ya lami ya Luchelele, alionekana mtu mmoja wa jinsia ya kiume ambaye umri wake unakadiriwa kuwa ni kati ya miaka 25 hadi 30 hivi, ambaye mtu huyo alikuwa amefariki. Alionekana akiwa amefariki huku mwili wake ukiwa uchi kabisa, na mwili wake ulikuwa na majeraha mikononi, majeraha ya michubuko kwenye miguu, lakini mwili wake pia ulikuwa na majeraha shingoni. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo, mara moja lilifika kwenye eneo la tukio na kuanza kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Tunaomba watu wenye taarifa zozote kuhusiana na tukio hilo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa viongozi wa serikali au vyombo vingine vya usalama ili tuweze kuzifanyia kazi kwa haraka na kuwabaini waliohusika na mauaji hayo na chanzo cha tukio hilo ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Tukio hilo limeweza kukaguliwa na makachero. Tukio hilo limekaguliwa na wataalamu wa matukio ya mauaji wa jeshi la polisi, na ninavyoongea sasa uchunguzi unaendelea kwa nguvu kubwa kama nilivyosema, ili tuweze kuwabaini watu wao waliofanya tukio hilo la mauaji ya.